Kaka wifi hawezi fanya naye chochote wifi, nakuomba. Unajua ndo umeshikilia hatima yangu wifi. Yaani wewe ukitoa toke mimi naenda shule wifi, nakuomba wifi yangu.
Hivi Sophie, unachoongea hapo una uhakika nacho?
Na uhakika nacho wifi yangu, yaani nakuhakikishia 100%.
Kwa hiyo unajizatiti kabisa kwamba wewe utakuwa mlinzi wa kakaangu.
Ndiyo wifi.
Sawa, mi nimekubali, ila chochote kitachotokea, hey.
Ondoa shaka kuhusu hilo wifi yangu. Ndio maana nakupendaga wewe, muelewa wifi yangu jamani. Nashukuru sana.
Lakini nahisi unanijua,
Nakujua wifi yangu, wewe tena.
chochote kitachotokea, hey, utaniona mbaya wewe na kakaako.
Usijali wifi yangu, wewe muelewa sana, ndio maana nakupendaga. Yaani ondoa shaka juu ya hilo wifi.
Basi sawa, usijali.
Aya wifi yangu.
Unajua kuna kitu kimoja, yaani kwa mfano kama nikwambie, kimsingi ni kwamba mimi pia nilikuwa nakupenda sana, ila tu ulivyoondoka mjini nikawa nimejikatia zangu tamaa, nikajua inawezekana usirudi tena katika haya maisha yangu. Na kingine, shinikizo la wazazi lilikuwa kubwa sana. Mamangu alikuwa anasisitiza nioe, nikawa sina jinsi.
Sawa, japo ndio niliumia na moyo wangu nilihisi kama vile umekatwa vipande vipande, kwa sababu nilijua sitokupata tena, lakini nimeshakupata na ninakupenda sana.
Mimi pia nimefurahi na najua unanipenda na pia nakupenda sana.
Ila mimi nakupenda, hujawahi kujua hivyo. Yaani wewe hujawahi kunizingatia hata kidogo.
Mimi bwana, ujue mimi napenda sana.
Sophie! Sophie!
Abe. Mambo.
Wazima.
Mzima, karibu.
Wewe na Sophie tangia nikwambia jambo langu huko mitaani nikimbia kimbia onekani vipi?
Nipo, si unajua harakati nyingi. Karibu.
Harakati sio. Kwa vipi sasa kuhusu ile mrejesho wangu nilokupanga siku zote?
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini mwenzako mimi ndo nimemaliza shule. Alafu hapa nilipo nipo kwenye mikakati ya kuelekea chuo. Hata nikikwambia nimekubali kuwa na wewe au sawa nimekubali kuwa na wewe ndio, lakini kumbuka mimi naondoka.
Hivyo hivi. Mapenzi sio lazima uwe karibu karibu mimi na wewe. Naenda chuo kusoma, ukae huko huko utarudi hapa si ndo kwenu?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo mimi nataka jibu zuri kutoka kwako.
Bye, sawa, nitakujibu.
Sophie, kila siku na utanijibu utanijibu. Utanijibu lini? Manake nafika miezi kibao hapa nikikufuata kama hivi ananiambia nitakujibu nitakujibu. Lini nitapata jibu langu kwako?
Wewe tegemea jibu kutoka kwangu, nitakujibu
Lini?
siku yoyote.
Au sio? Kwa hiyo nataka jibu zuri au baya?
Wewe tegemea jibu lolote kutoka kwangu, nitakujibu hata usijali.
Basi mimi naelekea maskani.
Aya, karibu tena.
Sasa nikwambie Vai. Hey, hey. Usichokijua ni sawa na usiku wa giza mama.
Kipi hicho?
Ah, yaani hivi ninavyokuambia, Odemba yupo hapa.
Wacha wewe.
Oh, hey, ogopa. Apindi anyooki, yaani ndo kaganda. Yaani asikii la mwadhini wala la mnadi swala mwenzangu. Sijui kama unanielewa.
Kwa hiyo unafurahia mwenyewe kumgeuza mume wa mtu hivyo. Eti sasa sikiza nikwambie udugu. Unajua hicho unachokifanya Sio kitu kizuri kabisa. Yaani mimi nakushauri udugu wangu, acha kufanya hivyo, unaharibu. Hivi imagine ndo wewe una mme wako unaishi naye, afu anakuja tu mwanamke mwingine from nowhere anakuchukulia hivyo kama unavyofanya wewe, hivi ungejisikiaje?
Sikia nikwambie mama wewe. Yaani nisikize kwa makini tu. Yule ni mume wangu. Na kabla awe huyo mume wa mtu mnayemsema, yule alikuwa mume wangu. Kwa hivyo ulikuwa unafurahia jinsi ilivyoachwa eh?
Hapana.
Hilo.
Yes, sikiza nikwambie, wewe ndo ulimwacha Odemba ukaenda mjini. Ulizani Odemba atakusubiri mpaka urudi?
Ama kweli mchawi wako hatoki mbali. Yaani wewe ni mchawi wangu. Yaani wewe sasa hivi nimeamini kwamba wewe ni mchawi wangu.
Udugu wangu unajaribia maisha.
Kujaribia.
Kwa sababu yule ameshakuwa mme wa mtu. Hebu jaribu kumwacha, yule ni mme wa mtu sasa hivi. Tafuta wa kwako uanze na maisha yako mwenyewe.
Ah bwana wewe, mimi sijali. Mume naye na natamba naye. Na simuachi hata kwa dawa, simuachi. Na kama unamtaka bibi, sema nikuachie.
Tena mimi nimtake Odemba.
Ah, mbona una furaha kwa mahusiano yangu?
Sio kwamba sina furaha, ni kwamba vile yule ameshakuwa mume wa mtu. Hebu ambilika basi.
Sasa wewe kinachokufanya wewe usikie vibaya nini? Mume wa kwako?
Haya udugu, ngoja mimi nikuache uendelee na mambo yako haya.
Uniache waenda wapi?
Mimi nipo lakini nikuache maana huambiliki usikii. Yakija kutokea hapa usije ukanifuata mimi na kuniambia ho udugu wangu mimi mwenzako amenitokea hivi ameenda hivi. Maana mimi nakwambia mara kibao unaniona mimi siji mnafiki, siji mimi mbea.
Mama we, mimi nikufuate kwa lipi?
Haya.
Yaani nikufuate wewe kwa lipi? Sioni cha msingi mimi.
Udugu ndo yamefika huko. Mbona sasa unavuka mipaka?
Wewe kwa nini usifurahie mahusiano yangu mimi na Odemba?
Basi yaishi. Nisamehe.
Yameshaisha shoga yangu, yaani uzuri wa mimi siwe, yaani siwe kichuki kwa nafsi yangu. Nishakuzoea.
Ila utakuja kunikumbuka ya maneno ninayokuambia.
Ai. Mbona unatoka nje?
Ah, sasa unajua tena nataka niende nyumbani saa hizi asubuhi.
Yaani wewe unaendaje nyumbani hujaoga?
Pinki, unajua mimi ni mume wa mtu na nimelala huku kwako jana. Kwa hiyo natakiwa niwahi nyumbani mapema.
Mume wa mtu? Hebu acha. Hii ni kazi yangu, sio kazi yako hiyo.
Ah, nimeisha mimi mwaka huu.
Alafu sikia nikwambie, mimi najua kwamba wewe mume wa mtu.
Nimekamatika.
Sitaki uniambie kila wakati mimi mume wa mtu, mume wa mtu. Wewe kwa mume wa mtu unajua kweli mume wa mtu ungekuja humu ndani.
Basi najua mama, najua. Ila pamoja na hayo sawa. Mimi acha niwahi. Mimi nafikiri muda mwingine tutakutana tena. Ila show ya jana ilikuwa nzuri sana.
Mimi mwenyewe pia nimefurahi sana.
Sawa, haina shida. Mimi nafikiri itarudiwa. Bye.
Jamani.
Nitarudi.
Haya leo tena.
Wewe mke wangu. Sasa mbona nakusalimia unanifyonya? Ah, tatizo nini?
Kwanza nataka nikuulize maswali haya matatu. Jana ulilala wapi?
Sasa hilo kweli ndo nakufanya ukasirike? Jana mimi nimelala kwa Majaliwa. Tumechelewa kurudi kazini, tumerudi usiku. Kwa hiyo nikaona tu bora nilale pale, na tulikuwa tuna kazi ya kumalizia asubuhi ili asubuhi tuamkie kazini. Nimemaliza kazi nimerudi.
Ulilala kwa Majaliwa. La pili, hapa kuna umbali gani na hapo kwa Majaliwa? Usikose kuja kutoa taarifa.
Mke wangu bwana eh. Hapa mimi ni nyumbani kwangu. Naweza kurudi ndio muda wowote. Lakini kwa sababu jana tulichelewa kurudi, tulirudi usiku sana, sawa? Nikaona sio vyema nije niwaamshe usiku saa 8 sijui saa 9 mnifungulie mlango. Na ukizingatia asubuhi tuna kazi za kufanya, ni bora tumalize pale, eh? Nikirudi nyumbani nimerudi nende nikapumzike.
Hivyo unajielewa kweli wewe? Sawa. La tatu, kwani usimwagize huyo Majaliwa aje hapa atoe taarifa kwamba utorudi?
Sizonje, kwani unataka kujaza watu mtaani hapa eh? Naomba basi nikapumzike.
Waache wajae. Odemba, waache wajae watu ili wajue ujinga wako ambao unaufanya. Wewe mwanaume una nini lakini wewe? Una shida gani wewe?
Kwa nini unashindwa kumuelewa Sizonje?
Hey, eti niwe muelewa. Hivyo una akili kweli wewe?
Sizonje, unajaza watu.
Una akili na kuuliza? Yaani unanijibu tu nimelala kwa Majaliwa. Kwa wewe kuweza?
Kwa nini unashindwa kunielewa? Sizonje, unajaza watu.
Siwezi nikakuelewa kwa sababu wewe jana umeondoka nyumbani kwako jioni. Kwa nini usitoe taarifa kwamba mimi leo sitorudi? Alafu nakuja kuniambia tu kirahisi rahisi, nimelala kwa Majaliwa, nimerudi kazini, sijui nini nini. Yaani unaongea tu, yaani unaongea tu.
Basi sawa, naomba nikapumzike.
Hakuna haja kupumzika. Hapa nataka jibu kwa mimi. Huko kwa Majaliwa mimi siamini kwamba eti umelala.
Sizonje, mimi nimechoka, naomba nikapumzike. Sawa.
Odemba, tabia zako nimezichoka.
Wifi, kwani vipi hapa? Ma niko ndani makelele kibao, shida ni?
Sofia, muulize huyo kaka yako. Mwambie huyo kaka yako tabia zake nimezichoka. Nimemchoka, nimemchoka.
Kaka, shida ni?
Mimi sioni kama kuna shida. Sawa bwana. Mimi nimechelewa kurudi, tumechelewa kumaliza kazi, nikalala kwa rafiki yangu Majaliwa. Asubuhi tumeamka, tumeamkia kazini, saa hizi ndo narudi. Kwani kuna shida gani hapa?
Lakini ulichokifanya sio vizuri kaka. Usiku kucha wifi anakupigia simu, hupokei. Anakutumia meseji, hujibu. Yaani anahangaika, hakulala hata kidogo. Bora hata ungekuwa unamjibu meseji au kupokea simu ukatoa taarifa yoyote.
Mimi nilifikiria mtafurahia kwa sababu napambana asubuhi, mchana, usiku ili familia yangu iweze kuishi, eh? Lakini leo hii na kwa sababu sijarudi tu nyumbani siku moja, mnaanza kuniambia mimi nakosea. Nakosea wapi hapa?
Hata kama kaka, lakini hapo umekosea. Yaani hapo umekosea.
Sofia, huyu kaka yako ananichukulia mimi nimezoea. Chochote kile anafanya. Kijiji kizima iki anajua kama eti mwanaume shababi. Kwa ananichukulia mimi kanizoea, chochote anaweza kufanya.
Hamna, usiseme hivyo wifi.
Kaka yako najua nimemchoka.
Usiseme hivyo wifi.
Nimemchoka na mambo yake ya ajabu.
Punguza jazba wifi yangu.
Kama kanichoka anirudishe kwetu.
Wifi usifikie huko, naomba punguza jazba.
Hapo kwa Majaliwa ninachojiuliza, kwa Majaliwa kuna umbali gani mpaka Yesu ndio sirudi hapa nyumbani?
Punguza jazba wifi yangu. Haya yataisha, tunaomba msikilize wifi, yataisha, usifikie huko kote. Nakuomba wifi yangu.
Sina muda wa kumsikiliza. Sina muda wa kumsikiliza. Kama kanichoka nipe talaka yangu niende kwetu. Na kuanzia leo nataka talaka yangu.
Wifi.
Sizonje.